Ndugu yangu alisema kuhusu mambo ya advisors. Sijui kama Rais William Samoei Ruto anasikiza advisor wake ama anajiamulia mwenyewe mambo, sababu ako na advisors wengi zaidi katika serikali yake. Yeye ndio rais wa kwanza kuweka advisors wengi, na kila advisor anakula milioni 1. Je, ile milioni 1 ambayo analipa kila advisors inafanya kazi, inasaidia Wakenya, ama ameweka wale advisors kama pale kama flower girls? Jambo moja niulize rais, hawa watu umeweka kama mambo ya security wanakusaidia kuhusu mambo ya abduction ama hao ndio wanachangia zaidi hii mambo ya abduction? Sababu kama mbunge wa Juja Koimburi anaweza tekwa nyara mchana na atekwe nyara mchana naenda atupwe katika majani, inamaanisha hata wale maskari ambao wanatumika hawasaidii mwananchi wa kawaida. Kama mbunge anatekwa nyara, mwananchi wa Kenya ako na haki gani? Kama mbunge anaweza fanyiwa namna hiyo, je, mimi kama mwananchi wa Kenya ambaye sina askari, maisha yangu itakuwa namna gani? So nataka tuambie kwamba rais, wale maadvisor umeweka pale ambayo kama ukusaidii, futa wote kazi, kwa maana Kenya wanaumia, Kenya watashikwa. Asante sana Mr. Speaker.